مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo ya Jumatano, huwa tukisomeana mada inayojulikana kwa fiqhu tahawulat, ambao ni mbadiliko wa hali za zama hadi zama nyingine, ili kutusaidia kuendana sambamba katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu kutokana na yale mabadiliko. Wiki iliyopita tulikuwa tukizungumzia mafhumu al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin fi fiqh at-tahawulat, makhulafa, ufahamu wa makhalifa wale waongozi walioongoka katika hili somo letu la fiqh tahawulati wanafahamika vipi? Tukaona kwamba hadithi ya Irbad na hadithi ya Uqba bin Amir ambazo zilizopita zikaonyesha kwamba ikifika wakati kuna ikhtilafi za mambo mbalimbali, kwanza kutakuwa hukumu imechanguka na pia ilmu imevurugika kama tuonavyo hivi leo. Sasa cha kufanya ni nini? Tukaambiwa tuwe na vitu viwili. Kitu cha kwanza tuwe na as-samu wa taa, usikivu na utii, hata ikawa kwamba yule alowekwa kutuongoza sisi ghair muktamili shuruti, si mwenye kukamilisha shuruti, ambao ndio inakuwa muktafari kwa wale viongozi wetu wasiotaalaki au wakajua mambo ya kiimani kwa zaidi. Na hii ndio msimamo wa wengi katika wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Jambo la pili tukaambiwa iltizamu alhudu wasukun, kujilazimisha utulivu katika kila mambo, usio umepaparuka utasababisha matatizo. Hudu wa husni almuamala, na uzuri sasa wa kuamiliana, utafute kila namna nzuri ya kuamiliana na wengine. Hiyo ni kupunguza nini? Lima yantuju anhu alikhtilafu fi qarari alhukm walilm, yale yanayozuka katika tofauti tofauti mbalimbali yanayopatikana kutokana na tofauti mbalimbali katika masala haya ya kutotumika hukumu 100% vile ilivyo ya Kiislamu, na pia kutopatikana ile ilmu inayokusudiwa ambayo italeta wepesi. Mmoja katika salihin, yasemekana ni maneno ya mmoja katika wanachuoni wa Hadramut zamani sana, takriban tunapozungumza sasa hivi ishapita karne 3.5 toka yeye yuko uhai wake. Mwanachuoni alisema akihadithia hizo zama, na eneo lilisema linajulikana kwa utulivu, kwamba ni sehemu ukitaka kujua kwamba masahaba walikuwa wakiishi vipi, kupata ile harufu, sio kwamba utapata exactly, lakini kupata ile harufu kwamba masahaba walikuwa wanaishi vipi, uende hiyo sehemu ambayo kuna mji mmoja unajulikana Yaman Tarim. Jinsi ulivyo sasa hivi tofauti na zama hizo, tunazungumzia ni karne tatu, miaka 360. Kwa mwanachuoni wakati anaishi akasema maneno haya yafuatayo. Akasema vipi? Akasema hadha zamanu sukut, hizi ni zama za kunyamaza, waluzumul buyut, na kujilazimisha nyumbani. Kujilazimisha wapi? Nyumbani. Waridha biqut, na kuridhia chakula kidogo.
Ila antamut, mpaka ufe. Yani wakati wake anaona kutoka kuenda huku kufanya pirika hizi, kuingilia na huyu munakasha darsa wapi, anaona yani kwamba ni zamani zishakuwa zimepitwa, watu hawataki tena wajhi la, wanataka kuonyesha mimi kadha wa kadha. Sasa huu ni wakati huo. Je, wakati wetu sisi? Yeye anasema wakati ni wakati huu ni wa kunyamaza kimya na kujilazimisha kukaa nyumbani na kuridhia kile kichache unachokipata mpaka Mwenyezi Mungu akukhtari, mpaka Mwenyezi Mungu akuchukue. Ndio utakuta wakati wetu huu, ikiwa bwana wakubwa walizingatia maneno kama haya, ndio utakuta wakati wetu huu mambo hayafanyiki ya kiimani ipasavyo, hayafanyiki kiikhlasi. Kwa nini? Kwa sababu wote tumeshughulika, tumeshughulishwa, hatuna ridhaa bilqut, kuridhia kile chakula ambacho wewe unapata. Alhamdulillah, tutaka kila siku kulimbikiza. Tena wengine wana maugomvi mpaka mahakamani, nyumba hii kaka ile, kiwanja kile, si mabilioni, namna hiyo tuko hivyo. Ile ridhaa bilqut, kwamba umepata chakula chako, unaweza kwenda hospitali ukiwa na haja ya dharura ya kusafiri, una uwezo mwepesi wa kusafiri, sio utegemee watu. Ridhaa bilqut. Wakati wetu umepotea kabisa. Sasa hivi sasa tupambane kweli kweli, yani kiasi ambacho unakuta riba haigopeki tena, na kama mpango fulani, hiyo ni faida bwana, utafanyaje? Ndo maisha yenyewe. Na mara nyingine riba zinachukuliwa mpaka kufanya mambo pia ya kheri, jenga misikiti, jenga madaris. Kwa namna hiyo mambo ya kutogombana imekuwa hayapo. Sasa hivi ugomvi kwenda mbele, kwa sababu tumejikosesha hizi zama za hudu wa husnul muamala na namna nzuri. Ndio ilikuwa wiki iliyopita tumezungumzia topic kama hii. Leo tunaendelea sasa, tuwajue hao makhalifa katika ufahamu wa fiqh tahawulat wa hizi zama zilizoharibika, zama ambazo zimekwenda katika sura tofauti tofauti, ambayo leo hatuna nguvu, kwa sababu tayari tushakuwa na munazaati nyingi kwenye taasisi, munazaati za kidini, za kimaarifa, za kinamna gani, yenzo zote zimekuwa, taasisi zote zina tatizo. Kwa sababu ya nini? Ya kukosekana yale makusudio yaliyotakiwa. Sasa hawa makhalifa ni nani? Tukiwajua ndio tutaweza kukaa vizuri. Anasema shekhe, wal khulafa'u huna, makhalifa huna, wale makhalifa tunaosema siku zote walimrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wanne kwa watano, wanne kauli ambayo haina mashaka wala ikhtilaf, watano ambayo ni Sayyidina Hasan, ni kauli ambayo ina ikhtilafu, lakini anaingia katika ile miaka aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-khilafa 30 sana, ukhalifa ni miaka 30. Kupiga hesabu Sayyidina Hasan anaingia katika juzu ya hiyo 30 kama tulivyobainisha huko nyuma. Kwa yule mwenye kutaka kujikumbusha atarejea zile audio zetu na video zetu zinazopatikana katika mitandao kwa ajili ya kueneza faida. Sasa wal khulafa huna, na makhalifa hapa, laisa alladhina tanawaluhum, sio wale ambao tatanawaluhum, inawaelezea kutubul ilmi, vitabu vya kiilmu, wasiyar, na vitabu vya historia, bimusamma al-khulafa al-arba'a, kwa yale majina wale makhalifa wanne. Anasema hapa kwenye somo letu makhalifa sio hao tu, hao tunajua the best number one, as-sabiquna al-awwalun, hao ndio wa mwanzo wenye daraja kubwa. Fahaulai al-khulafa al-arba'a, hawa makhalifa wanne tunaowazungumza siku zote na kuwataja ni tunasema namudhaju, ni mfano au sample ambayo inatupa sisi namna ya khilafa allati jama'at baina al-hukmi wal-ilmi. Ni ukhalifa ambao ulikusanya vitu vyote, ulikusanya hukumu, maana hukumu inahukumiwa kitabu Allah, wal ilmi, na ilmu ile ile aliyoitaka Mwenyezi Mungu, kwamba hakuna kuseparate ilmu. Tukisema ilmu, ilmu kwamba ni ile inamnufaisha mwanadamu, Ni ile inampeleka mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu, ndio maksudi ya ilmu. Wakitaja kwamba ilmu imekuja kuchanguka na imegawanyika, ni kwa maana kwamba tumefika mahala tumegawanyishiwa ilmu. Tunaambiwa hii ilmu ya dini na hii ilmu ya dunia, wakati ilmu ni hakikatul amri ilivyo, kwamba ilikuwa kila mwanadamu mnufaishe kwa lake, kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, hajatuambia tusome nini. Kwa hiyo watu wa lugha wanajua kwamba idha hudhifa alma'mulu yaum, akiondoshwa yule mtendewa kazi, jambo linakuwa limeenea. Kwa hiyo hapa hakujatajwa nini tusome, tunatakiwa bismi rabbika. Kile tunachokisoma kiturudishe kwa Mwenyezi Mungu, kile tunachokisoma kituunganishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tusome kila kitu ambacho kitatuunganisha kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kitu hakitotuunganisha kwa Mwenyezi Mungu, tuachane nacho. Sasa wewe uko duniani hafu hutaki kuisoma dunia, itakuwa kichekesho. Wewe hauko akhera hapo, uko duniani. Na itqan, ile efficiency ni jambo la Uislamu. Mtume SAW anahimiza sana kwamba tukifanya mambo tufanye kwa ule ustadi wa hali ya juu. Idha amila ahadukum amalan an yutqina, sallallahu alaihi wasallam, kwamba akifanya mmoja wenu jambo lote alifanya kwa hali iliyokuwa sahihi. Sasa wewe uko duniani unataka kufanya jambo la kidunia alafu huna ilmu nalo, maanake mafunzo ya dini yako umeiacha, mafunzo ya dini yako umeiacha. Kila jambo linalotupeleka kwa Mwenyezi Mungu, kila jambo linalotaka tuwe ndani ya ibada, inatakiwa tulifanye katika nini? Itqan, katika ufanisi, si ile kusukuma sukuma twende. Hakuna katika Uislamu mambo kusukuma sukuma twende. Ndio maana unakuta hatubarikiwi, hatuna swalaha na falaha nzuri, mafanikio, kwa sababu kubabaisha babaisha. Wewe ukiwa ni mwalimu basi kun fi maudhiika, ukiwa ni mwalimu kuwa sehemu yako tu, uwe kweli kweli. Ukiwa daktari kuwa sehemu yako kweli kweli. Ukiwa engineer kuwa sehemu yako kweli kweli, sio kwamba mradi hii unaunganisha hapa basi, la. Hivi ndio Uislamu unahitajia kwamba iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa anatuambia hapa Sheikh, makhalifa sio wale tu wanne, hawa wamekuja kama ni mfano wa kwamba walikusanya baina alhukmi walilmi, walikusanya pamoja fi asri sadri islam, katika zama za mwanzo wa Uislamu. Ama baada dhalika, ama baada ya wao kuwa wamekusanya hivyo vitu viwili na kumalizika kwa wao, Sheikh anatuambia kwamba falkhulafau humul warathu shar'iyuna lithalathati thawabiti. Makhalifa, hapo tusikize vizuri, makhalifa ni wale warithi ash-shar'iyun, waliokuwa ndani ya sheria ya dini yetu, waliokuwa ndani ya sheria ya dini yetu. Na nikizungumza sheria kwa maana pana, sheria maana yake si kwamba ile kwamba qala Allahu qala Rasul, sheria ni ile mahakama Allah. Kuna tofauti mahakama Allah na tofauti ma qala Allah. Ile kaulu inaweza kaa kwa kitu maalum kwa jambo, lakini hukumu inakuwa kwa kitu chote, kwa jambo lote, kwa eneo lolote, ndio hukumu. Kisa hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, hii ni qadhaa ya Mwenyezi Mungu, maanake kwa yote. Ikiwa sistimu ya jua haibadiliki, ikiwa sistimu ya upepo haibadiliki, ikiwa sistimu ya umbile haibadiliki, hivyo hivyo alivyoweka Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana pana ya nini ya sharia. Kwa hiyo kuna dairatul dayiq na dairatul wasi'a katika kufahamu maana ya sheria. Wengi wetu tukitaja sheria tunajua qala Allahu qala Rasul sheria. La, ma hakama Allah ndio sharia. Mungu ameshakuwekea mfumo, ukitaka kupita hapa pita hapa, ndio utapata hicho unachokitaka wewe, kwa sababu Mungu kashaweka huu mtiririko. Wewe ukienda kwingine, wala talumuni walumu anfusakum, ukienda kwingine usilaumu mtu yote, jilaumu mwenyewe bwana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia likullin, tanwini istighraq, likullin, kila kitu hapo. Ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, tumejalia mfumo maalum, mtiririko maalum wa kupata hilo jambo. Muhimu wewe usitoke katika reli, bismi rabbika bas.
Lakini kitu kimewekwa, ukitaka upate kadha, ukipata upate hivi, ukitaka upate hivi. Na ndio tukasema zile formula, zile zawadi tatu kutoka Mwenyezi Mungu ni zawadi za kupatia mambo yetu yale, kuchagua khiari manake, alafu kanuni ukazijua zile jambo, alafu ukawa na uwezo wa kutekeleza zile kanuni. Hii ni mambo haya Mungu ametupa hizi zawadi tatu za kuleta maendeleo kwetu sisi, kuleta tunachokitaka kipatikane. Utasema hivi, Mwenyezi Mungu Bwana akatuambia katika Qur'ani, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayat wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajati yattakhidhum sukhriya. Taban tuko pamoja na wewe. Utasema kwamba Mwenyezi Mungu anakashagawanya maisha bwana, kila mtu ataishi hivyo Mungu alivyomgawanyia. Tunakubali na wewe, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu aseme ud'uni astajib lakum? Nini hikma? Au kwa nini Mwenyezi Mungu aseme khudhu hidrakum? Au kwa nini Mwenyezi Mungu aseme wala tulqu biaydikum ila tahluka? Sasa Mwenyezi Mungu nahnu qasamna bainahum maishatahum. Hizi zote zimekuja zinataka kuziweka pamoja upate ufahamu uliokuwa zubda, ufahamu uliokuwa mzuri na usahihi. Ndio pale tukirudi sasa Mtume, sasa huku mbona tumekanganyika ya Rasulullah, tufanyeje? Mtume anakuambia la yaruddu qada illa dua, hairudishwi qada, hairudishwi hukumu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa dua. Ndio maana akasema ud'uni astajib. Tena kwenye kanuni za kilugha ni lazima Mungu hajibu subhanahu wa ta'ala, lazima, kwa sababu imekuja fi'lu shart wa jawabu shart majzum, kama kuonyesha lazima. Ud'uni astajib. Kanuni za kilugha hakuna haja ili astajib iwe na sukun katika mambo ya kilugha, lakini wanaofahamu watakuwa wamenielewa. Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu amesema niombeni, lazima nikupe. Ukiona hujapata ulichokiomba, ndio watu sema kanuni zimekosekana. Ndio zile tutakuwa tunajibiwa dua sehemu hizi, sehemu tatu, eneo tatu. Ima Mwenyezi Mungu atakupa kama ulivyotaka wewe mwenyewe, atakupa namna hiyo, au Mwenyezi Mungu atakukompensate, yani atakubadilishia. Wewe ulitaka hivi, yeye atakupa hivi. Wewe unataka labda nipate bwana school fees ya watoto wangu bwana, anajalia unapata salama ya ajali, kwamba wewe umetaka upate kitu, Mwenyezi Mungu anakunusuru na kitu ambayo yeye kashakiandika, hivyo unapata mabadiliko. Au Mwenyezi Mungu anakuwekea siku hiyo ya mwisho. Sasa hivi kupata vile unavyohitaji wewe, kuna kanuni zake unazijua, ukapita katika hizo sheria ambazo ziweka Mwenyezi Mungu unazijua ili ufike. Ukipita humo, wallahi billahi tallahi, unapata ulichokitaka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu mwenyewe kashona ya mjango anataka abadilishiwe hapa mpango. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Kila kitu kipo, lakini sisi Uislamu sisi tumetekwa, tumefanywa siasa, tumebadilishiwa mifumo, tumekuja kuonyesha kwamba hichi sio chetu, hichi ndio chetu, na sisi tukalemaa kwenye sura hiyo hiyo, kwa hiyo tumekuwa hivyo. Lakini ukijitahidi ukaonyesha unapata, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kaapa, wanaojitahidi lazima niwape, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Tena sio moja, subulana, channel zake Mwenyezi Mungu atakufunulia, mara itakuja hii, itakuja hii, itakuja hii, basi kwa taratibu, lakini usiache. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume swalla salam akalikemea jambo hili kulitia kwamba ni jambo la laana kwa muumini kubaki hali moja tu siku zote yuko hivyo hivyo tu, ni jambo laana, kwamba mankana amsihi afdalu min yaumihi fahuwa mal'un, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye siku yake jana ni bora kuliko hii ya leo yake, huyo amelaaniwa. Ikiwa imekuwa sawa sawa siku ya jana na leo, fahuwa maghbun, huyo amedanganyika. Haona, alhamdulillah, niko vizuri, umedanganyika. Unatakiwa siku yako ya leo iwe mbele zaidi ya jana. Ndio maana ya development. Kwa lazima mtu upande uendelee, sio kila siku uko hapo hapo tu alifa, anataka uende na ba ta tha mpaka ya umalize wasalamu. Sasa ingekuwa tunaujua ile iz, tungekuwa tunajua ile tunasema kiini, kile kiini cha dini yetu Waislamu from beginning, toka mwanzo huko foundation zetu zote zingekuwa katika hali nzuri, lakini tunakutia kutia, alhamdulillah. Sasa kuna mtu kajitahidi, akija kumbe ndio dini kufanya kazi zangu za ofisi kumbe ndio dini, maana kwa mwanzo hata kuwa ajui.
Kumbe kufanya hichi ndo dini eh? Nikijenga hospitali au shule ndo dini eh? Sio mpaka nikajenge msikiti. Alikuwa hajui, anakutia. Lakini kutoka mwanzo tunakuwa nini wale nini? Tunakuwa visionary peoples, yani watu wa maono. Toka mwanzo tunaandaliwa. Lakini asafi shadidi, Uislamu wetu umefanya unyonge, haupo. Ndio maana kuna magomvi mengi, kwa sababu wanasema little knowledge is dangerous. Kuwa na elimu nduchu ni hatari kweli kweli. Kwa sababu gani? Siku zote utaona wenzio sio, utaona wewe mwenyewe utaishi katika dhiki kwa sababu elimu yako ni chache. Sasa natakiwa lazima watu tuwe wapana kwenye kila sekta, ndio maana hiyo itqan, efficiency patikana katika sehemu yako. Fa idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa wewe katika jambo lolote basi jitahidi uwe humo ndani, sio ubahatishe bahatishe. La, muadhini muadhini kweli, imamu kwa maana imamu kweli, muhandis kwa maana muhandis kweli, engineer ni muhandis kweli. Wewe ni pharmacist, uwe mtu wa famasia kweli, sio kwamba unabatisha, la. Na kila siku unapanda, kama leo degree, kesho PhD, yalla unaendelea. Ndio takiwa Waislamu tuishi hivyo, na hakuna kukata tamaa. Waman yaqnatu min rahmatillahi illa dhallun, hawakati tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu isipokuwa wale waliopotea. Kwa sisi hakuna kitu tamaa. Upenda usemi wa Wahindi wanasema kwamba hapo ulipoamka, time hiyo ulioamka ndio asubuhi yako. Ni usemi mzuri sana. Kwa pale ulipoamka ndio asubuhi yako, yani usijidharau, leo nimeamka saa 4 saa 6 bwana, siku ishaisha bwana, ishakuwa nusu. Hapo hapo focus hapo. Mwenyezi Mungu atakupa kitu. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuishi katika hali ya mabadiliko. Ndio maana utakuta elimu kama hizi tunapenda kuzisema kwa sababu tulishatekwa na fikra fulani, tulishatekwa na siasa fulani, kwamba kuonekana Waislamu ndio wako hawafai kufanya jambo au hawafai kuishi katika maisha ya sawa sawa, wakati Qur'ani yetu inataka tuishi katika level nzuri, kwa sababu hiyo akhera yenyewe tunayoipigania ndio mtu ataka msikitini tasbihi yake, akhera yenyewe inataka nini? Inataka dunia yako iwe nzuri. Ndio maana sasa unapokuta watu wanafanya dhikri msikitini watimua, hiyo sio tawakkul, hiyo ni tawakkul. Kutafuta kula. Yule mwenzenu aliyotoka kwa anafanya pirika kule ndio bora zaidi. Kwa hiyo nyinyi mnakaa hapa tu subhanallah. Kwa hiyo akawatoa la tokeni. Huu Uislamu wetu hauko hivyo. Kwa hiyo na sisi kwenye mengi tumefunikwa. Huu ni mfano mfupi, lakini mengi tumefunikwa. Mwenyezi Mungu atujalie kwa huu ukumbusho tunakumbushana, tuzindukane, yale magomvi yapungue. Leo Waislamu wameng'ang'ania huyu kadha, huyu si, huyu salafi, huyu sunna, si huyu kadha, kwa sababu elimu zetu ni chache. Mpaka imefikia pia maulama wetu waliotangulia walituonyeshea njia kwamba bwana wewe khatibu pita hapa, alafu jiongeze mwenyewe. Pia hawafai, onekana kwamba walikuwa wanazua, onekana kwamba walikuwa hawajui ilmu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo hawa makhalifa wanne ni namudhaji. Baada ya hapo wanaobeba hilo jambo ni wale alwurathu, warithi shar'iyuna lithalathati thawabit, kwa zile vitu vitatu visivyobadilika. Thalathati athawabit, vitu vitatu visivyobadilika, nao nini? Kitabullah wa sunnati nabiyihi wal akhlaq. Hizi zinaitwa thawabit thalatha, yani nguzo za kutekelezea mambo yetu zisizobadilika. Kitabullah ndio hiyo hiyo, Qur'an haibadiliki. Sunnatur rasuli ndio hizo hizo, hazibadiliki. Pia wal akhlaq, na tabia, tabia nzuri. Hapa nikisema sunna, hapa ni hivyo sunnat nabii inashamili hadi na sunna mwenendo. Ndio maana Sheikh amefupiliza kwamba vyote hivi vinatakiwa vipatikane ndani kwa wal akhlaq, vitu vitatu hivi. Hao ndo nani? Ndo makhalifa ambao wanarithi jamani. Kwa hiyo yote akitaka kurithi, walivyokuwa akifanya masahaba, walikiishi masahaba, kuna watu mahodari kwamba sahaba alisema nini ili akabomoe, lakini hachukui kwamba masahaba walifanya nini walipotoka na tatizo hili. Sayyidina Umar siku moja alikuja na wazee wakawa wanakhtalifiana katika masala, yeye anasema vingine, Sayyidina Ali anasema vingine. Akamwambia, ya Umar, wewe usilituhukumia kwamba katika masala, nafikiri kwa kurithi baina babu, masala ya mirathi baina ya babu na ndugu, wewe ulituambia kwamba babu anakuwa anapata na ndugu hivi na hivi. Akamwambia ndio. Sayyidina Ali akatuambia amekuwa moja mbili hivi na hivi. Akamwambia dhaka ma qadaitu Wa hadha ma yuqda, ile nilihukumu hiyo kipindi hicho, sasa hivi hukumu yake ni hii aliyosema Ali radhiallahu ta'ala alayhi. Hivyo ndo walikuwa hawana taasubu kwa mimi nimeshasema, nani kabadilisha? Kama hii leo mimi nimesoma Azhar bwana, mimi nimesoma bwana Ummul Qura bwana, kwenye sunna kwenye Madina, Jamiat Madina, soma sana nimesoma huko, nani atakuja nini? La, masala sio dhalika, almasala fi fahmi nusus, katika kusoma nafsi wa sunnati nabii, muamala na watu uko vipi? Masahaba walikuwa kadha, walikiwa kadha, kuna wakati watanazal, kuna wakati wakwenda vizuri, kuna wakati wanakuwa rahma, kuna wakati wanakuwa shida. Huyo Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliulizwa, je, unakumbuka katika kumbukumbu yako kwamba ulilala mpaka alfajiri? Sasa sikumbuki kwenye maisha yake. Hakumbuka kama kuna siku alilala mpaka alfajiri. Kwa nini? Saa zote yuko katika nini? Katika khidma. Wewe mbona ufanye? Wewe unataka ulale, ukinyanyuka bwana bid'a kadha wa kadha bwana. Sasa fatisha na ile mwenendo, alikuwa anataamali na watu vipi? Anapita usiku sasa, huyu sasa analia, siku mimi na mapungufu kwenye utawala wangu. Anakwenda kwenye Baitul Mali, anachukua chakula, anabeba mwenyewe, anapeleka. Hivi ndio tutakuwa tufuate. Ndio ukisikia sunna annabii wa sunnat khulafa ar-rashidin, namudhaji hawa makhalifa wanne ni ile kopi tunatakiwa sisi tukopi kutoka kwa wao, ni picha, ni sample tuchukue kutoka kwa wao. Lakini baada ya hapo, kila atakayorithi mwenendo wao na tabia zao kwa kutumia hizi thawabiti thalatha, kitabullah wa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq, kana tabia. Sasa hizi tunaweza tukawa nazo sisi, tukawa nazo kitabullah, mashaallah, hifdhi kamili iko kichwani, juzuu 30 na maana yake tafsiri. Nakuja katika hadithi nabii, sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi tunazo, lakini kwenye akhlaq ndio tumefeli. Tunashindwa kuvumiliana hata sisi kwa sisi tu, tunavumiliana kwa, tunagombana kwa masala fariiyat, mambo ya matawi matawi, hatushikamani. Hii tumefeli katika swala la akhlaq. Kwa hiyo makhalifa kwa wakati baada ya kumalizika hawa wanne, kila anayekuja ni khalifa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, yani atakumweka katika ardhi khalifa. Khalifa kwa hiyo albasharia kakul, yani ni wale wanadamu kwa wote ni makhalifa, ndio kazi yao, kwa sababu kuna viumbe jini, miti, maji, nini, lakini kaona wote hawezi kuviongoza. Sasa wewe ni kiongozi. Kwa hiyo wale makhalifa baada ya hawa wanne ambao ni mfano, watakaoshika huu mwenendo, watashika sheria za Mwenyezi Mungu kwa kutizama vitu vitatu hivi, kwamba wawe katika kitabu Allah, wawe katika sunnat Rabii sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Alladhina khassahum, katika hadithi Sheikh hapa anatuonyesha kwamba alladhina khassahum, wale ambao wamehusishwa, khassahumur rasul, yani mtume ndo amewahusisha, hawa ndo makhalifa. Hapa hadithi hii tutamalizia, hawa ndio nini makhalifa, amewahusisha mtume sana, anasema hawa ndio makhalifa biqaulihi, kwa kauli yake mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi sote tunaingia katika ukhalifa tukifuata huu mfumo niliotaja hapa. Sio tu makhalifa ni wale wanne tu, bali na sisi tunaingia kwa hadithi ambayo tutakataja hapa, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, atabeba hii ilmu ya dini min kulli, kila yule ambaye khalafin atakuja baada ya nani? Baada ya zile zama. Manake khalaf ni baada ya tabi'in, ndio anakuja khalaf. Yani kuna khairul quruni qarni, kama mtu bora ya karne, karne yangu mimi, ile zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu, akataja mara tatu, kisha wale ambao wanaofuata, kisha ambao wanaofuata, kisha ambao wanaofuata, ambao wanaofuata masahaba zake. Baada hapo wanafuata tabiina, wanaofuata tabi'in, kisha tabi'in. Wakimaliza hapo wanakuja khalaf. Khalaf maana yake sawa ndo waliobeba kutoka kwa hawa wanaendeleza, lakini kwa sharti gani? Uduluhu, waadilifu wake. Uduluhu, waadilifu wake, yani watu wawe nini? Wawe na uadilifu. Uadilifu maana kuweka jambo katika sawa sawa, uweke isiwe huku imeelemea, isiwe huku imeelemea. Udulu, kwamba hao ni waadilifu, hawasemi uongo, hawafanyi maslahi yao binafsi, wako tayari wa kujitenga kwa kuepuka kusitokee madhara, kwa sababu huenda pale mtu anaangalia maslaha binafsi na aangalie maslaha ya umma.
Tutakoma kwa hadithi hii. Mwenyezi Mungu atuwafikia kesho tuzungumza fal adadu fi fiqh tahawulat nini, uadilifu. Sasa aliosema Mtume kwamba watabeba dhamana hii ya ilmu, hawa ambao tunaita ni makhalifa wataibeba wale walikuwa waadilifu tu. Kila anapokuja, ukiwa mwadilifu umeingia katika cheni ya ukhalifa, ukiwa mwadilifu umeingia katika cheni ya ukhalifa. Hivi ndio inavyofahamika. Kwa hiyo makhalifa wale wanne ni kama sample, kama ni mfano Mwenyezi Mungu katuwekea hawa, hivi ndio makhalifa wa Mtume, lakini anaokuja baadaye akawarithi wao wakamrithi Mtume, basi hao hao ndio makhalifa. Alulama warathatul anbiya, ulama wale kwa ziada wao wana daraja ya kurithi Mtume, lakini khilafa kurithi sheria inavyokwenda ile vipi, wewe ndio khalifa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna ala fihi ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin wa fi jami' buqa'i al-ard min al-madhlumin. Allahumma ahdik ma fi المسلمين وأصلح من في صلاح صلاح ال Islam والمسلمين. اللهم انقذهم من البلاء وانصرهم ولا تنصر عليهم برحمتك الراحمين. صلى الله عليه وسلم محمد والحمد لله رب العالمين.